Kwingineko, polisi wanawazuilia watu saba katika kituo cha polisi baada ya kushukiwa ama kushikwa wakiendesha kiwanda kisicho na leseni cha kutengeneza pombe bandia. Polisi waliweza kupata boma ambalo biashara hii haramu ya kutengeneza pombe ilikuwa ikiendeshwa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo. Vibandiko vya KRA, ethanoli na zilipatikana ambavyo vinakisiwa kuwa vinatumiwa kutengeneza vileo hivyo.
In a village, in a place called Kerwa. So the dealers, the illicit operators are relocating and they're fighting back. But we are determined to make sure that we succeed in this war fight. We are targeting the owners of premises, including landlords who are leasing their premises for these illegal activities. We are targeting all of them and they are being prosecuted. Today, we are looking for one landlord whom we think has been aware of the illegal business that has been going on in their premises.
The key suspect by the name Jerry. We are looking for her and we are asking her to surrender immediately because whatever was doing here is illegal and it was exposing the members of the public to